Okay, point of correction. Jamani, game iko hivi. Jacinta. Game iko hivi, kwenye hizi karatasi kuna agenda ambayo ina karatasi nyingi kuliko zote. Kwa hiyo kwanza kufungua ndio hiyo ya kwake. Kwa mfano nikifungua blue, itakuwa na blue. Pink, pink. Kwa hiyo the more tunafungua kuna agenda ina karatasi nyingi. Kwa hiyo atakaye win kuchukua karatasi nyingi, he or she the winner. So yeah, nilikuwa na warekebisha tu kidogo mnielewe. We good. Mama Chloe, ladies first.
Imezidi hapo, angalieni. Nilitaka mtai ili msipate tu reveal tena. Nilitaka mtai. Yeah. Nilitaka mtai kwa sababu ingezidi wewe ungekuwa una guess kwamba the baby is maybe girl au ingezidi ungekijivyo. Kwa hiyo nilitaka mtai. Umeelewa?
So, no winner. Game number 3, then we final. We good? Right? So I guess we are in the right time. I need the countdown on the screen. No. Pink or blue? Jamani, mbona mnanichanganya? My brother Claudio, see you. Jamani, hapa sisi sana. Shifter, tunakusubiri. Watu washaka wameweka vitu vyao hapa. Yeah.
Editha yuko hapa, mdogo wangu kipenzi kabisa. Hapa tunakwenda ku reveal. Sasa nataka tujue, mimi sio nimevaa blue kwamba najua kwamba mtoto ni wa kiume. Hapana, sijui. Mimi mwenyewe nimeguess. Kwa hiyo mimi niko upande wa blue. Wale wa blue wenzangu tujuane humu ndani kidogo. Punga mkono kama uko team blue. Team pink mpo humu ndani? I like that. I like that. Thank you so much. Kuna watu wanapenda wadada, kuna watu wanapenda wakaka. Sasa Ndio tunakwenda kulifanya tukio hili rasmi sasa hivi. Kama una simu yako, kama unataka kurekodi tukio hili, tafadhali kamera zote ziwe on. Mimi nakaa upande wa blue, Saidi nakuona. Nakaa huku kwa sababu naamini kwa maono yangu, sijatumwa. Ninaamini kiumbe ambacho kiko tumboni ni cha kiume. Tupige makofi kama unaamini naye kwamba ni wa kiume. Kama unaamini ni wa kike pia tupige makofi kidogo. Namna hiyo. Basi bila kupoteza muda nitaenda ku count kuanzia 10 mpaka 1. Naomba tusaidiane kuhesabu, si ndio? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ni nani huyo? Nilisema, sikusema. Nilisema, sikusema. Naomba tuje kwa pamoja mbele tumpongeze editor tafadhali. DJ naomba niletee. DJ wherever you are tafadhali. Naomba niletee Blue Boys. Mungu ni mwema sana. Analia kidogo. Ni vitu jamani. DJ walete tena. Ai! Twende tena sijaona, mama tena sijaona, wote tena sijaona, mama tena sijaona. Abebwe asibebwe, abebwe asibebwe, abebwe asibebwe, abebwe asibebwe, abebwe asibebwe, abebwe asibebwe. Ai ai ai. Huyo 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 huyo. Mambo ni mazuri kabisa hapa. Mambo ni nani anafaa kuwa baba? Nani atafaa kuwa baba? Ndo tutajua hapa. Ehe. Ehe. Jamani, nakunjuliwa inaima sana. Hapo. Makofi mengi kwa Saidi. Saidi. Hongera, mpe mkono wa baraka, anaenda kuwa baba hivi karibuni. Kiredio bado tupo sana. Yaani swala la kuwa baba ni bado hakuna ashindwe. Sasa hata Loki uzioni kweli Saidi hii itakuwa alikuwa unaibia kutokea kwa nani? Hebu tupe experience, umejuaje kufunga diaper?
Nishakuwa na mtoto.
Okay. Yule hajawahi kuwa na mtoto eh? Sawa, kwa hiyo ulikuwa unamfunga mwenyewe mtoto wako diaper.
Alikuwa hajaanza kuzivaa ila nilikuwa na experience.
Ulikuwa na experience. Ulikuwa ukiona kupitia wapi?
Nishakaa na watoto tofauti tofauti. Watoto ambao sio wangu nimelelewa karibu.
Kwa mfano kwa kama mtoto wa nani ushakaa naye?
Afu kiredio si anatafutaga mimi, unajua wanawake ambao wanaishi nao wanaanzaga moja bila, kwa unajua kule.
Kiredio, kwa nini imekufanya kuwa ngumu kufunga hiyo diaper?
Yaani nilikuwa natumia knowledge ya pedi.
Knowledge ya pedi. Kwa hiyo kwamba pedi inafungwaje?
Ile
Thank you so much. Naomba tukakae pale tuendelee na challenge yetu hii. Namuomba Othman Jaidi, namuomba na Ngosha. Hizo kwa wapi? Hii diaper ilikuwa bado haijafunguliwa. Hapo aya. Makofi mengi sana kwa Ngosha. Tumpigie makofi ya kutosha DJ Studio. Yes, Ngosha, taratibu. Othman, sio vitu vyako. Shughuli zako tunazijua sisi waasisi. Nini ambacho kimekufanya uwahi kumaliza kufunga hii diaper?
Ana ujauzito. Ana ujauzito. Jamani, mmesikia au nimesikia peke yangu? Ana nini?
Ana ujauzito.
Hey. Wasukuma. Hey. Ana ujauzito. Kwa hiyo unaendelea kujifunza taratibu, si ndio? Naamini tutakuja kushuhudia hichi ambacho tumekishuhudia leo. Ongea chochote kwa sababu unamwonea aibu nani hapa ambaye humjui?
Hamna anayemwonea aibu. Mtakuja kushuhudia, karibuni sana.
Makofi kwake mshindi wetu leo. Othman, kipi ambacho kimefanya ushinde kufunga hii diaper?
Sina tu experience.
Hapa unatamani uipate experience ukiwa na nani? Hamna walimu humu ndani jamani wa kumfundisha jinsi ya kufunga diaper? Hawapo. Dada zangu, shemeji utamfundisha? Basi sawa. Kwa mimi naamini hivi karibuni tutarajie tuzae, tuwazalishe, si ndio? Hivi karibuni. Kwa sababu mimi napima, unajua mimi naona mbali. Thank you so much. Studio tuendelee. Pinki zenu hazijakolea. Hizi pinki papo hizi. Kaa hapa Dula uonekane. Kaa kule. Nimekuweka kwenye kipengele cha kufunga. Wewe ndio shughuli zako. Sasa tutaona Mama Chogo hapa shughuli anaiweza haiwezi. Na Mswahili kutokea maeneo ya Magomeni Kagera. Tunakwenda ku count hapo, tuna dakika chache ambazo zinakwenda kutokea. Atakaye kumaliza atatupa experience kidogo na sisi tuweze kuendelea mbele na ratiba. Twende tu. Utakapofanya ndio itatupa sisi memory nzuri. Okay, 3, 2, 1, studio.
Nilifeli sekondari kwenda chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo.
Watu wanazalilika hapa leo.
Jirani ya mstari
Sema tena nisikie.
nikupambe kwa matari wengine nguo
Sema na kama
penzi
chupa la pili nipe sana we baby.
kwa maana mlezi nanijulia.
Mike inakula akili. Studio, thank you so much. Makofi mengi sana kwa Dulivani. Kaka, kiukweli. Hebu nianze na wewe. Dulivani kakosea? Kwani hivi nani kapatia kati ya hao wawili? Huyu kawahi kumaliza, huyu kapatia. Si ndio? Nini ambacho kimefanya uweze kupatia?
Mimi sijawahi kuona mtoto kwanza. Mtoto wangu wa mwisho nilisingiziwa DNA ikaonyesha sio wangu. Kwa hiyo naonaga tu kwenye matangazo ya Pampers nini. Sio kama nina uzoefu sana. Kwa hiyo kama walivyosema, huyu kawahi kumaliza, lakini mimi ndio niko sahihi. Si umeona? Kapendeza.
Makofi ya kutosha kwa Dulla Makabila. Dulivani, kwa nini umekosea?
Sijajua mi sio mzoefu wa Pampers, kwa hiyo sijui mbele wapi nyuma wapi.
Sasa wewe si ndo Mama Chogo mwenyewe lakini.
Kubwa nimewahi kumaliza, mkojo unatoka utoki, basi show imeisha.
Makofi mengi sana kwao tafadhali. Tunaomba muweze kurudi kukaa pale, naomba mnisaidie kutoa hizi meza. Leta ile meza ya zawadi kwa yote ambaye amekuja na
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.